Ahmed, naona una furaha ambayo imepitiliza, ama tension ndio ilikuwa imepitiliza.
Ilianza tension kwanza, ilikuwa very high. Baadaye imekuja furaha. Sema kweli,
Miaka minne ambayo Simba ilikuwa ina ukame wa vikombe. Mara ya mwisho mlipoteza vikombe kule na leo mnarudisha kikombe. Hii inaweza kawa ndio safari ya kuanza kuchukua vikombe.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata kikombe hiki. Tumesubiri miaka 4 na huu ulikuwa ni mwaka wa 5. Kama tungekosa maana yake ingekuwa ni mwaka wa 5. Tumejaribu mara kadhaa lakini tukawa tukiishia hatua ya nusu fainali. Azam mwenyewe ameshawahi kutotoa hatua ya nusu fainali pale Mtwara, lakini tumeishia hatua nusu fainali mara tatu mtawalia. Tumeishia hatua ya 16 bora pale Kigoma dhidi ya Mashujaa. Baada ya kujaribu kukosea na kupatia, hatimaye tumejipata msimu huu. Tumesajili wachezaji wazuri, tumeajiri technical staff wazuri, umoja na mshikamano ndani ya klabu ya Simba ukiongozwa na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji umefanikisha hii leo wana Simba kuchukua ubingwa huu. Ni siku kubwa mno kwa wana Simba, tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Wana Simba kwa muda mrefu mno hawajapata furaha na faraja ya namna hii, lakini Mwenyezi Mungu ametufungulia leo, tumepata ubingwa huu. Michael Malue furaha yake haina kipimo katika huu ulimwengu.
Nikushukuru sana, najua yako mengi ya kuzungumza, lakini wakati utakapokuwa umefika nafikiri mtazungumza mengi kuhusiana na ushindi huu.
Naomba nitangaze ratiba ya kesho ya paredi. Kesho kikosi kinarejea Dar es Salaam majira ya saa 4 asubuhi, na baada hapo kuanzia uwanja wa ndege wa Terminal 2 tutaanza paredi letu pale. Nichukue nafasi hii kualika wana uwezo wa kufika Dar kesho saa 4 wafike uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 2. Tutaanza pale paredi letu la ubingwa huu wa kihistoria. Tutaondoka hapo tutaelekea mpaka Tazara. Tazara tutakunja, tutapita Buguruni yote ile, Uhuru Road. Buguruni tutafika mpaka Karume. Karume tutakunja barabara ya Kigogo, tutaenda mpaka Kigogo Sambusa. Kigogo Sambusa tunakunja kulia, tunapita Jangwani. Pale Jangwani tutakuwa na kashughuli kadogo ka muda mfupi wa masaa 3 mpaka 4. Baada hapo tutarejea mpaka Msimbazi, tutakwenda kwenye klabu yetu pale kutoa shukrani ndani ya klabu yetu. Tutaondoka hapo mdogo mdogo kuelekea Coco Beach kwenda kuhitimisha paredi letu. Niwaombe na niwaombe tena wana Simba, huu sio ubingwa wa kawaida hata kidogo. Michael Malue tumeusubiri kwa muda mrefu kweli kweli, hatimaye imekuja. Lakini ubingwa huu ni chachu ya ubingwa mwingine kuja. Nitakuja kukueleza baadaye kwa nini ubingwa wa kombe la shirikisho ni chachu ya mafanikio makubwa ya klabu ya Simba. Lakini kwa ufupi tu, baada ya Simba kupoteana kwa muda mrefu miaka ya nyuma, tulikuja kurejea kwenye kishindo chetu baada ya kuchukua kombe la shirikisho dhidi ya Mbao pale Dodoma. Baada ya pale ikaja miaka 4 ya faraja, miaka 4 ya kutawala soka la Tanzania, soka la Afrika, tukaja tukafanya makubwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa tumepata ubingwa huu, maana yake tumefungua mafanikio ya Simba. Captain Michael Malue.